Ulituambia pia kuhusiana na matumizi ya dawa na nikawa na swali kwamba mfano mzazi umenunua dawa mfano ya kifua ukampea mtoto, mtoto akanywa ile dawa ikafika mahali kama akawa amepona, alafu baada ya kupona ile dawa ikawa imebaki, sawa eh? Alafu mtoto tena kaja akapata tatizo lile lile, labda baada kama ya wiki au wiki mbili, naruhusiwa kuendelea na ile dawa au turudi tena hospitalini kwa ajili ya maelekezo zaidi? Na kwa watoto huwa tunajali sana kurudi tena hospitalini, lakini kwetu kwa sababu umri umeenda, unaona mambo mengi haina shida, mbele kwa mbele.
Yeah. Kiutaalamu na kiutaratibu sahihi, ukishaifungua dawa ya chupa ya maji tayari umeshai expose katika mazingira ya nje.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo utakavyokuwa unaitumia kwa mtoto kwa kipindi kile, labda ni siku 5 mpaka 7, ukishamaliza hiyo dawa ni ya kutupa.
Aha.
Yes. Hauwezi kusema kwamba utaitunza alafu utaiweka. Sasa unavyoendelea kuitunza, je, wale bakteria wakati unaimimina, kwa sababu bahati mbaya uwaga tukishaimimina kwenye kile cha kipimio tunaiweka pembeni, hatuifuniki mpaka tumpe mtoto kwanza.
Ndio. Haraka haraka. Alafu ndo tunarudi.
Akishapata ndo tunarudi. Kwa sasa imagine kwamba ni bakteria wangapi umeshawaingiza pale, na hicho kitu wanaingia mara wakati unafanya kile kitu mpaka dozi inaisha, ni wangapi wameshaingia. Sasa ukiwapa muda wao kujijenga, kwa sababu dawa ikishafunguliwa, kwa mfano dawa, ndio maana dawa nyingi za watoto nyingi zinakuwa in powder form, zinakuwa hazijamixiwa na maji.
Yes. Yeah.
Kwa ukishai mix tayari umeshaitengenezea mazingira ya vimelea au bakteria kuweza kujijenga ndani. Kwa dawa ikianza, ikiwa inaendelea kuitunza, inaendelea kupungua nguvu yake. Ikiendelea kupungua nguvu yake, maanisha kwamba inaruhusu vimelea vya wadudu kuweza kujijenga ndani ya dawa. Kwa unajikuta kwamba badala ya kutoa dawa unaanza kutoa dawa na wadudu ndani yake.
Kwa kweli.
Yeah.